ونستفتح بالذي هو خير، ونسأل الله سبحانه أن يوفقنا جميعا للقول الصائب والعمل الصالح، وأن يبارك لنا في الأقوال والأعمال، إنه هو ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، ndugu zangu wapenzi Waislamu, juu yetu kwanza ni kumshukuru Subhana kwa neema zake tunazozielewa na neema zake tusizozielewa. Wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha. Pili, ni wajibu juu yetu kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu, kwa juhudi yake, jitihada yake ndiyo iliyotufanya leo sisi tuitwe ni ahlul qibla. Tatu, nawashukuru maimamu wa msikiti huu mtukufu kunikaribisha kwamba nitoe kalima kinachohusu dini yetu tukufu. Nne, nawashukuru nyote mliokuja kuhudhuria ili kuitia hiba shughuli yetu iweze kutimia vyema. Ndugu zangu, aya zilizosomwa mbele yetu ni aya zinazohusu funga, ambayo baada ya siku mbili tatu Mwenyezi Mungu akituwezesha itatuingilia, lakini sitozungumza hiyo funga, japokuwa ndio mnasaba, kwa sababu ni jambo lililoko mbele yetu. Sitolizungumzia kwa sababu itanichukua wakati mrefu pengine nikizungumza ili kupambanua katika as-sawmu al-juz'i wa as-sawmu al-kulli katika aya hizi. Kwa hivyo sitolizungumza hilo kabisa, lakini tulijue kwamba la funga liko mbele yetu, na kwa hivyo ndio msomaji wetu wa Qur'ani akasoma hiyo. Lakini nitazungumza mambo ambayo huenda akawa na mafungamano ya funga, kwa sababu zaidi sana, kabla sijaeleza maudhui yangu, nitadokoa tu Qur'an kidogo sana, sitozungumza sana kwa sababu itachukuliwa wakati mrefu, lakini nitafanya kwa mukhtasar kuzungumza zaidi sunna, na darsa letu zaidi litakuwa ni kwa tarehe. Kwa hivyo huenda mtu bongo lake likachoka na mapema kama hayuko makini, akawa pengine hakufahamu kitu. Kwa hivyo atakayefahamu ni yule ambaye alqa sam'a wa huwa shahidi, atakayeinika sikio lake naye mwenyewe aweko hadhir. Bila hivyo ataona labda tunaeleza maneno yasiyofahamika, yasiyoeleweka. Na kabla sijaanza maudhui yangu, nataka tuelewe kwamba sisi dini yetu ni Uislamu, na hili jina halikutolewa na mtu, isipokuwa limetolewa ni yule aliyetuletea dini hii, kama alivyosema, inna dina inda Allahi lislam. Pili, na sisi tumeitwa ni Waislamu, na jina hilo hatukujipa wenyewe, isipokuwa tumepewa ni huyo huyo Muumba, huwa alladhi sammakumul muslimin. Kwa hivyo Uislamu kwetu una maana nyingi, na kwa maana hizo pia hatutozieleza. Kwa nini tuitwe Waislamu? Kwa nini hatutoeleza? Tutakwenda na maudhui ambayo leo tunayataka, na maudhui yetu aswa ni asli ya dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Asli ya dini yetu hii ya Uislamu ni nini? Asli ya dini yetu, dini hii ya Kiislamu, asli yake ni Qur'ani. Asli ya Uislamu ni Qur'ani, na nimeeleza, narudia tena, nitaeleza somo hili ni pana sana nitakalolieleza, lakini nitalieleza kwa mukhtasari mno. Asli ya dini yetu, asli ni Qur'ani au alkitab, ndio asli ya Uislamu. Kwanza ni Qur'ani. Pili ni mwongozo wa Nabii Muhammad As-sunnatul mutahhara ya pili, ya tatu, ya nne sitoyasema. Yako ya tatu, ya nne, ya tatu sitoyasema. Haja yangu ni vitu viwili. Sunna ambayo ndiyo lengo langu kubwa ni yenye kuweka wazi, kusherehesha Qur'ani. Qur'ani inaweza ikaja ni muaqada, imefungwa, haikuleta wazi kitu. Sunna inakuja kukieleza kile kitu. Mwenyezi Mungu ametuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, anachowapeni mtume kichukueni, kipokeeni, anachowakataza katazikeni. Tukirudi nyuma tena kwa kusema kwamba sunna moja katika kazi yake ni kuyasherehesha, kuyaweka wazi maneno ya Qur'ani. Qur'ani imekuja, ilipokuja haikutueleza namna gani. Kwa mfano tungeswali, tumeswali hapa maghrib rakaa tatu, tuanze alhamdulillah mpaka kul a'udhu birabbin nas, hatutoona rakaa tatu ndani ya Qur'an, hatutoona abadan, hatutoona. Kitu tutakachoona kitakachofundisha rakaa tatu ni Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Qur'an imetuambia aqimis salah, alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa bas, imemaliza. Namna gani tuswali? Hakuna. Katika rukuu, katika sijda, salamu wa haluma jara, hakuna. Sunna ndiyo iliyokuja ikatuwekea utaratibu. Basi ni mengi namna hiyo. Kwa hivyo ndio kwamba sunna ni daraja ya pili katika dini yetu. Kwanza ni Qur'ani, kisha ndiyo sunna. Kwa hivyo ikipatikana aya ambayo ni qat'iyu thubuti, huwezi kwenda katika sunna, ila aya ambayo haikueleza vizuri na nini, unaweza ukaenda katika sunna kuja kulielewa na kulitizama hili jambo. Na hajatokapo na kaida hii ninayosema ya kwamba sunna ni daraja ya pili, illa man shadh, ila kidogo ambao wametoka katika mfumo wetu wa Uislamu, lakini wakawa wanadai wao ni Waislamu. Kuna watu wametoka katika mfumo huu, wanasema kwamba hawahitaji sunna, hawahitaji hadithi. Hadithi kwa nini? Hadithi kwa sababu maneno ya Mtume, maneno ya Muhammad, maneno ya Muhammad. Muhammad ni binadamu kama mwanadamu mwingine. Muhammad anasahau. Muhammad, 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 wahaluma jara. Wako waliosema hivyo, wanadai ni Waislamu. Hawa tunawaita ni shudhuz, na hatuwezi kuwaweka katika mfumo wa dini yetu. Na mtu kusema hivyo anayejiitakidi kwamba ni Muislamu hayumo katika dini hii. Ukimkataa Nabii Muhammad ndio umekataa Qur'an. Ukikataa Qur'an umemkataa Rabbul Izza, sababu Muhammad ndiye aliyetuletea Qur'ani, sababu Qur'ani ililetwa na Mwenyezi Mungu akapewa Jibrili, Jibrili akamletea Nabii Muhammad salawatullahi alayhi wasalamuhu. Sasa wewe utakataje sunna? Lakini katika miujiza ya Mtume hilo alilielewa. Mtume alijua kwamba utakuja wakati watu watakataa sunna. Anasema Mtume, yushiku rajulun muttaki'un ala arikatihi shab'ana rayyan yaqulu bainana wa bainakum kitabullah fama wajadnahu min halalin halalna wama wajadnahu min haramin haramna ala wa inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a. Sallu ala rasul. Nabii Muhammad anatuambia inakurubia kuja mtu amekaa ameegemea kiti chake cha starehe, Shabana Rayyan, ameshiba, hana kiu. Yaqulu bainana wa bainakum kitabullah, kati yetu sisi na nyinyi ni kitabu cha Mungu. Wamekuja, watakuja. Mtume anasema wakati huo watakuja watu hao, inakurubia, kutakuja watu watakaokataa sunna, watataka almasdaru alawwal, ule msingi wa mwanzo ambao ni Qur'an, kama nilivyosema, watautaka ule, lakini watakataa al-aslu than, asli ya pili ambao ni sunna. Kwa hivyo Mtume katika kujua kwamba Mtume ni kweli, hilo alieleza, sema yushiku rajulun muttakiun ala arikatihi shab'ana rayyan yaqulu bainana wa bainakum kitabullah. Inakurubia kwamba mtu atakuja, mtu ameegemea katika kiti chake, ameshiba, hana kiu, anasema kati yetu sisi na nyinyi ni Qur'an. Watu wanasema sitaki sunna kabisa, Qur'ani tu. Watasema wama wajadnahu min harami wama wajadnahu min halalin halalnah, tutakachokipata ndani ya Qur'an ambacho ni halali tutakihalalisha. Wama wajadnahu min haramin haramnah, ambacho tutakipata ndani ya Qur'an cha haramu tutakiharamisha. Watakuja watu hao. Mtume akasema ala fahamuni wa inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani, ani na sunna. Kwa hivyo utaona hapa kwamba atakayekataa sunna amekataa nini? Amekataa Qur'an. Na kundi hilo Nabii Muhammad alayhi salatu wassalamu asema linakurubia, kwa maana ya kwamba litakuja. Na kweli imepatikana katika ulimwengu kundi linaloitwa Alquraniyun. Wao hawataki kitu chochote, wanasema wanataka Qur'an. Lakini ni upotofu tu, lau wangelielewa Qur'an wasingeliachana na sunna, sababu sunna ndio inayosema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo hadithi hii niliyotaja inaonyesha miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwamba sunna ni baada ya Qur'an kama ambavyo nimeeleza. Masahaba ridwanullahi ta'ala anhum walikuwa wao wanapupa na sunna kama walivyokuwa na pupa na Qur'ani, kama alivyokuwa mwenyewe Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam alivyokuwa na pupa na Qur'ani. Maswahaba walikuwa na pupa na sunna sana. Kwa hivyo karne ya mwanzo tu ile ya Mtume salawatullahi alayhi wasalamu, walianza maswahaba kukusanya na kuandika hadithi, japokuwa ilikuwa hilo ni kwa uchache. Lakini wengine katika wao maswahaba walikuwa wakiwazuia maswahaba wengine wasiandike, ili kusije kukachanganyika kati ya Qur'ani na Sunna. Na waliokuwa wakizuilia wakubwa wao ni Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa akizuilia mtu asiandike sunna, ibakie kuandikwa Qur'ani. Akasema akhsha an yakhtalitu ala nnasi alqur'ana bilhadithi, sema naogopa visije vikachanganyika kwa watu Qur'ani na hadithi, sababu hawa wanaandika Qur'ani, hawa wanaandika hadithi, na alikuwa mipangilio ya kuandika si mizuri sana kwa wakati ule. Saidina Umar aliogopea kusije kukapatikana mtu pengine akachanganya maandishi ya Qur'ani na maandishi ya hadithu Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Baada ya kumalizika fatratul wahi, kipindi kile cha Mtume salawatullahi alayhi wasalamu, Mtume amemalizika, amefariki, na Qur'ani imehifadhiwa katika, imekusanywa na imehifadhiwa katika mioyo, na kumepatikana salama watu kuaminika kwamba hakuna tena utata uliokuwa utapatikana nao ni kuchanganya Qur'ani na hadithi. Wanawavyuoni wa kiswahaba walianza Kuandika na kushughulika kwa vizuri kuandika ahadithu Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tukirudi nyuma tena, wakati wa Mtume waliojishughulisha sana kuhifadhi alikuwa ni Abu Huraira, na aliyejishughulisha sana kuandika hadithi alikuwa ni Abdullah bin Amr. Abu Huraira akihifadhi, Abdullah bin Amr akiandika. Kwa hivyo Abu Huraira ukisoma tarehe ana hadithi nyingi, japokuwa amesilimu mwisho mwishoni, lakini yeye ni mtu alikuwa na hadithi nyingi, alikuwa na hadithi nyingi. Kila jambo atasema qala Rasulullah, qala Rasulullah, mpaka masahaba wenzake wakasema kama ilivyo katika Bukhari, akthara Aba Huraira, akthara Aba Huraira, akthara Aba Huraira. Amezidi Abu Huraira, kila kitu Mtume amesema, kila kitu Mtume amesema. Akawaambia, ashghalakum ad-darbu bil aswaq wa ana kuntu atba'u Rasulullah min shibai batni, nyinyi kuliwashughulisha sana kuuza na kununua, biashara ziliwashughulisha. Mimi kitu kilichonishughulisha ni kumfuata Mtume. Mwenyewe alikuwa anashughulika na tumbo langu tu, sihitaji kitu kingine. Kwa hivyo kazi yangu mimi alikuwa ni kumfuata Mtume. Kwa nini nisiwe na hadithi nyingi mimi? Haya, kwa hivyo alikuwa Abu Huraira akihifadhi, Abdullah bin Umar akiandika. Na Abdullah bin Umar alipokuwa akiandika kila anachokisikia kwa Mtume salawatullahi alaihi wasalamu, vile vile alipata watu kumfanyia shaka, wakamwambia Mtume ni mwanadamu, yeye anakuwa na hasira, anakuwa na furaha, vipi utaandika kila unachokisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Akenda Abdullah bin Umar kwa Mtume akamwambia, wewe ni mwanadamu una hasira, wewe ni mwanadamu una furaha, kwa hivyo nitaandikaje kila unachokisema? Mtume akamwambia, andika, inni la aqulu illa haqqan fi ridha wal ghadab, mimi sisemi isipokuwa ukweli, wakati nikiwa nimeridhia, wakati nikiwa na hasira. Hapo ndio mwanzo wa takrir wa kuthibitisha Mtume na kutoa izni Mtume salawatullahi alayhi wasalamuhu kuandikwa hadithi. Haya, ama kuandikwa Qur'ani, hili ni suala jingine. Walikuweko katabatul wahyi, wanafika kama muarrikhun wanavyosema, wanafika zaidi ya 40 au kama 40. Tukiondoka hapo, kama nilivyosema, somo letu litakuwa la tarehe zaidi. Masahaba katika mkusanyo wao wa hadithi ulikuwa ni mkusanyo wa aina ya pekee, si kama sisi. Walikuwa wanatauqiru ulama, kwanza wanakuwatukuza wale ambao ni wanawavyoni wanaochukua kwao hadithi. Kwa mfano, Ibn Abbas siku moja alikwenda msikitini adhuhuri akaswali. Alipojulishwa kwamba mtu yule ana maarifa na hadithi za Mtume, akamsubiri amalize kuswali. Aliposwali, mara swala imekimiwa, kukaswaliwa. Basi ilipomaliza kuswaliwa, ikabidi aswali sunna, naye akaswali sunna, hata anamaliza yule bwana ameondoka. Ikabidi afanye haraka ili wenda yeye alifanya haraka ili ampate pale pale kabla hajamaliza msikitini, lakini mara akamkuta yule bwana anaondoka. Basi kwa adabu ya Ibn Abbas aliona uovu vibaya kumsimamisha yule sahaba mwenzake kumuuliza kitu katika hadithu Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliona vibaya na akaona haya kabisa. Basi akaenda mpaka nyumbani kwake, lakini akajificha kwamba Ibn Abbas akitazama nyuma asiweze kumuona. Akaenda mpaka akamuona anaingia nyumbani. Alipoingia nyumbani, yule bwana akakaa nje mpaka adhana ya salatul asr, yule anaondoka anakuja zake msikitini, ndio yule bwana anamkuta pale. Vipi, mbona ukuja? Mbona uko hapa? Asema, nimesikia kwamba wewe una hadithu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana anavyomjua Ibn Abbas kwamba ni mwanachuoni, akasema, halla akhbartani fa ataituka, kwa nini hukunijuvya nikakujilia?
Kwa nini hukunijulisha? Qala la, alilmu yu'ta ilayhi, asema sivyo, ilmu huendewa. Kweli yeye alikuwa ni hibru hadhihi lumma kama alivyosema Mtume, lakini yule ana ujuzi fulani ambao Ibn Abbas hana, lazima aheshimu ujuzi ule. Kwa hivyo aliogopa kumsimamisha na akamwambia, kwa nini usiniite nyumbani? Akasema kwamba alilmu yu'ta ilaihi, ilmu inaendewa. Hii ni adabu ambayo iliyoanza namna ya kukusanywa hadithu Rasul salawatullahi alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hadithi alikuwa si kitu cha upuzi kwamba mtu anajisemea tu, hapana. Kwa adabu walikuwa na tawqiru ulama, kuwa tukuza wanawavyoni, kwa sababu wanamchukua yule ambaye ana hadithu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amechukua ujumbe wa Mtume. Haya, tukitoka hapo kwa mukhtasar kama alivyosema.